Mbona kama kuna ugomvi? Mnagombania nini? Maana nasikia makelele, nipo chumbani.
Oh, mke wangu, hamna kitu, nilikuwa nataka tu dada arudi kijijini.
Ah, aya, na yeye anasemaje kwani?
Hataki kabisa kurudi kijijini, anasema kwamba yeye anamwangalia mama.
Lakini mme wangu, mamako sasa hivi kashaka sawa. Si angeenda tu kule kijijini akamwangalie mama akiwa kwake, maana pale ni karibu. Au unaonaje wazo langu?
Wife ndo hataki kabisa kuondoka yani, ila nitajaribu kuzungumza nao.
Na wewe unafanya nini jikoni kwangu? Mi najua sasa hivi unajiandaa kuondoka. Si nimesikia unataka uende kijijini wewe.
Nampikia mama uji.
Kwani mimi siwezi kumpikia? Wewe umeshaambiwa uondoke. Si uondoke? Mbona unang'ang'ania jamani? Kuna nini? Wewe si umeolewa, si una kwako? Kwanza hivi mume wako anajisikiaje? Umemwacha miezi yote hiyo huko huku tu. Emfanya kuondoka bwana, tuache tupumue.
Kwanza mamangu aweza kapika uji na wachawi kama wewe. Alafu unajua eti wewe. Yaani hapa mimi nikitaka naondoka mwenyewe. Wala huna sauti ya kunifukuza hapa. Ameshindwa huyo mumeo, wewe utaweza? Yaani ndo atuondoke. Hapa ni kwa kakaangu, ni kwangu pia kwa taarifa yako. Tena nikiamua naleta watoto wangu wote tunakuja kuishi hapa. Ndio utakapopasuka mchoyo mkubwa wewe.
Yaani wewe unaondoka leo jioni, jiandae kwa taarifa yako. Wewe endelea kujibaraguza tu hapo. Wewe mbona kama unalia? Unalia nini?
Mama, wifi kaniambia naondoka leo jioni. Sasa sijui atakuwa ameongea na mume wake nini. Yaani mimi naondoka mama, huwezi amini. Naachia mjengo.
Mimi nilishaongea na kaka yako tukayamaliza haya. Hawezi kuondoka. Lakini mama, huoni kama unamharibia mwanao ndoa yake? Huyu kaolewa mama, siende kwake. Huyu ni mke wa mtu na kule ameacha watoto. Familia inajiendeshaje kama yatang'ang'ania kukaa hapa? Sasa hivi upo vizuri, nitakuwa nakuhudumia mimi. Eh? Umesahau kama uliniacha ndani kidogo nife. Kama asingekuwa mwanangu, nani angenipeleka hospitali? Si ningekufa mimi? Yaani wewe unihudumie mimi wewe, ulivyo na roho mbaya mkanga sumu mkubwa wewe. Halafu kwa nini unang'ang'ania sana eti mwanangu aondoke? Yeye amekwambia ana shida na ndoa yake. Ha? Inaonekana tunavyokuwa tunakubana sana, unashida hata kupumua. Sasa haondoki mtu hapa. Kwa taarifa yako ninayekupa fupi. Yaani umekaa hapo unajikuta mshauri. Wewe koma. Wewe ndo wa kuondoka hapa kama hujui. Ha? Mimi nilikuwa natoa tu wazo. Maana naona huyu binti yako ameng'ang'ania kwa kaka yake. Angali ana ndoa yake na familia yake. Kule kijijini wanaye wanateseka sana, wanahitaji kuhudumiwa. Lakini amekaa tu hapa hana kazi ya kufanya. Kutwa kuzurura tu.
We, koma wewe, mimi sio mtoto wako. Unanipa ushauri gani? Wanangu wamekwambia wanateseka. Familia yangu inakwambia inateseka. Tena naomba unikome, nitoe mdomoni kwako mpuuzi wewe.
Na usininyoshe kidole bibie, tafadhali. Hujanizaa. Usiambie ukweli, unang'ang'ania hapa kwako. Si umeolewa wewe? Mbona ndoa yako imekushinda? Kutwa kuingilia ndoa ya kakaako. Kocha ndoa yako imekushinda.
Hivi wewe, unafikiri mimi ni kama wewe? Ha, mimi ndoa yangu haiwezi kunishinda. Naweza nikatoka kwa mume wangu miaka 10 na nikarudi, mapenzi yakaendelea kama kawaida huko. Sio kama wewe. Unaishi hapa kwa sababu ya uchawi, kumloga tu kakaangu. Unajipya wewe.
Na wewe kaloge kama rais, uwe na maisha kama haya, naona unayatamani sana. Ndio maana umeolewa kijijini, kutwa unang'ang'ania mjini. Si mwambie mume wako ame mjini.